Pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe,
Asifiwe.
Na asifiwe, na asifiwe. Alitukomboa kwa damu, na asifiwe. Chini ya mti msubufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, na asifiwe, asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alitukomboa kwa damu, na asifiwe. Kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia, na asifiwe, asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alitukomboa kwa damu, na asifiwe. Damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alitukomboa kwa damu, na asifiwe.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Tena tuombe. Ni asante Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, tuacha mbele zako asubuhi njema, siku ya Sabato hii ambayo haijawahi kuwako tangu uweze kuumba dunia hii, Mfalme. Asante kwa upendo wako, kwa kutuongoza kuweza kufika kwa ajili ya siku ya Sabato ya leo, tukikutukuza, tukikuinua, tukisema ni asante. Na pamoja nasi tunapoanza Sabato hii hadi tutakapomaliza mipango yote ya siku ya leo hadi katika ubatizo, uwe pamoja nasi, ukatutangulie nasi tutakufuate. Kipindi cha Bible Study, Mungu wangu, naomba ukanitakase, ukaniongoze, ukanifunulie yaliyo yako, ukanipe yaliyo yako, ukaninyang'anye yaliyo yangu, kwa sababu wewe ni Bwana. Sifa na utukufu ukurudie, maana wewe ni Jehova. Mwisho wa siku wana wako na watoto wako watakapoelewa yale umeweza kunena kupitia kinywa changu, utashukuru tukisema ni asante. Nimeomba hayo kupitia jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Amina.
Sasa tunataka tuelekee katika kitabu cha Luka 12:49 mpaka 59. Tasoma mpaka Mathayo, some Petro, some tena Mathayo ingine. Nahusiana na ubatizo, si ndio?
Ndio.
Nataka tuone kuhusu ubatizo. Nataka niguze hii, alafu nitamalizia nini yangu. Nimekaa karibu ni Sabato karibu tatu ama nne sijaimalizia, nitamalizia ile tulikuwa tumeomba, tulikuwa tumeongelea kuhusu yule malaika wa Ufunuo 14, yule malaika wa kwanza.
Sasa tulikuwa tumesoma ule malaika wa kwanza alikuwa na ujumbe mara tano. Sasa tulikuwa tumesoma tukafikisha ujumbe namba 1, 2, 3. Sasa tulikuwa tumebakisha ujumbe namba 4 na 5. Hour of his judgment has come na worship him. Tulikuwa tumebakisha hiyo. Yaani wakati wa hukumu umefika, alafu na tumwabudu yeye ama tumpe utukufu yeye.
Imefika.
Sasa tulikuwa tumebakisha hapo. Sasa wacha kwanza tudili na ubatizo, alafu tutarudi hapo, si ndio?
Araiga ambe ahutie ũhoro wa ũbatithio, ciugo ciao igiĩ ũbatithio, na acoke acokere ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere, ndũmĩrĩri ya araika atatũ, akĩambĩrĩria na ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere.
Sasa ni nini maana ya kubatizwa?
Bata wa kũbatithio nĩ kĩĩ?
Na wakati tunabatizwa tunatarajia nini?
Na rĩrĩa tũrabatithio rĩ, tũbatithagio tweterere kĩ? Kana twĩhoke kĩ?
Maana tunabatizwa ili tuweze kuunganishwa na yeye.
Tũbatithagio nĩguo tũnyitithanio hamwe na Jesũ.
Maana maandiko yanasema kama mtu hajabatizwa hana ushirika na nani?
Tondũ maandĩko maigaga mũndũ ũtarĩ mũbatithie ndarĩ ngwatanĩro na Jesũ.
Hauna ushirika na Yesu kama hujabatizwa. Inamaanisha hauamini, haujaamini.
Ndwĩtĩkĩtie.
Sasa unaona hata Filipo wakati alitumwa kwa ule Muethiopia, maana ule Muethiopia alikuwa anasoma hapo anaelewa, si ndio?
Ndio.
Lakini wakati Filipo alipotumwa akamuelewesha ule Muethiopia akafanya nini? Akaamini.
Na rĩrĩa Filipo atũmirwo kwĩ Mũethiopia, akĩmũtaũrĩra kiugo, agĩtĩkia na akĩbatithio.
Akaamini na akabati.
Na akĩbatithio.
Akabatizwa.
Ya, sasa hebu soma mtumishi.
Haya, ngapi?
Luka 12 49 mpaka 50. Tutasoma tu vile huwa tunasoma tu mpaka tufike 50.
49, eh?
Eh.
Nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi?
Aha.
Ni nini nitakalo zaidi?
Aha.
Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe.
Mhm. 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 Mhm.
Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
Hebu fika tu hapo kidogo. Yesu anasema hajakuja kuleta amani dunia,
Jesũ akiuga ndokĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ.
Duniani
hajakuja kuleta amani kwa neno. Hapana.
Kiugo gĩake gĩtirehete thayũ gũkũ thĩ.
Kwa sababu neno la Mungu, yaani neno lake ukihubiri vile linafaa kuhubiriwa kwa wengine hawezi kubali.
Ũngĩhunjia kiugo ũrĩa kĩagĩrĩire kũrĩ angĩ nĩ mwaki,
Maana ni upanga na ni moto.
nĩ rũhiũ na nĩ mwaki.
Sasa inaanzia tu kwa nyumba yako tu.
Thĩna wambagĩrĩrio nyũmba yaku.
Maana inaweza kuwa wewe umeamini na mwenye mnakaa naye haamini vile unaamini.
No ũkorwo nĩ wĩtĩkĩtie no ũrĩa mũikaraga nake ndetĩkĩtie,
Ama haamini vile maandiko yanaamini. Unajua wengine wanasoma maandiko opposite.
na rĩngĩ agathoma maandĩko ũrĩa gũtagĩrĩire.
Sasa wewe utakuwa umeamini
We nĩ ũgũkorwo wĩtĩkĩtie na rĩngĩ we ndetĩkĩtie.
na yeye hajaamini. Sasa hapo huyo ni moto tu.
Ũcio nĩ mwaki, nĩ mwaki.
Maana ni mo. Haya, wewe na mtoto, maana labda ni mtoto ameamini, wewe hujaamini hiyo.
Rĩngĩ mwana nĩetĩkĩtie na we ndwĩtĩkĩtie,
Hapo ni mo.
ni moto.
no nĩ mwaki.
Hajakuja kuleta amani duniani.
Ndokire kũrehe thayũ gũkũ thĩ.
Alafu anasema kuna ubatizo inampasa apati.
Akiuga kwĩna ũbatithio agĩrĩire kũbatithio naguo Jesũ.
Haya, endelea tuone ni ubatizo gani huo.
Nawaambia la sivyo, bali mafarakano.
Aha.
Kwa kuwa tatokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Watafarakana, baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkewe mtu na mkewe,
Aha. Sawa. Twende. Okay. Aha. Mkwewe, yani mkwe na mke, yani mkwe ya mtu, yani
mkwe mtu na mkwewe, mkewe na mkewe mtu.
Aha. Kwa hivyo ni mafarakano.
Nĩ nyamũkano,
Hakutakuwa na amani.
gũtingĩkorwo na thayũ thĩinĩ nginya wa mĩciĩ.
Kwanza watumishi tuko na balaa.
Na ithuĩ atungatĩri twĩna thĩna.
Wale mnaenda yani sehemu moja na wake zenyu,
Arĩa mwĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe na atumia mwĩna mũnyaka.
Msicheze. Msicheze.
Mũtigathake.
Kwa sababu kuna watu huku nje shida.
Kwĩna andũ gũkũ na gũkũ nja.
Sasa na hayo yakitokea, unasema Mungu, unarudishia tu Mungu shukrani, maana labda ni hivyo ndio kulikuwa. Tunaona lazima hapa hiyo unabii utimie.
Ndio.
Maana adui wa mtu atakuwa nyumbani mwa wewe.
Nyumbani mwako.
Umeamini, bibi hajaamini hiyo. Yeye ameamini Sunday na anaona hiyo, ukimwambia anasema gari ni unaweza panda gari town ni moja. Unaweza na njia za kwenda town ni nyingi.
Ni nyingi.
Unaweza panda gari yoyote na bora ufike town.
Bora tukutane town.
Sasa mbinguni sio hivyo. Mbinguni sio hivyo.
Sio hivyo.
Mbinguni ni gari moja tu na iko na dereva moja.
Ndio.
Na njia ni moja.
Ni moja.
Na kwa shetani njia ni hiyo moja. Dereva ni moja, ni shetani.
Ni shetani.
Yeah. Sasa watu watano watafarakana kwa nyumba moja.
Nyumba moja.
Sawa, tuende.
Haya, inaendelea kusema akawaambia makutano pia, kila mwanapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Kwa hivyo kuna ishara. Unaona haya mambo yote kuna ishara. Yaani Mungu ama Yesu haja, yani mambo yake haitakuja tu vile watu wanafikiria, itakuja kama mwizi kwa wale watu wa hawamuelewi. Lakini kwa wale watu wanaelewa na wanasoma Biblia, amepeana ishara zote. Mtakapoona wingu ati inafanya aje?
Akawaambia makutano pia,
Aha.
Akĩmera atĩrĩrĩ.
Soma.
kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo.
Aha. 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 Okay. Sawa.
Na kila ivumapo kaskazini husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo.
Aha. Mhm. Twende. Sawa.
Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu.
Ehe. Sasa wanafiki wanajua kutambua uso wa
Ciana, watoto toka nje.
Nchi na mbingu.
na mbingu,
Ndio.
Watoto watoke nje.
lakini hawajui kutambua ishara za mwisho. Wanajua kutambua hii ni mvua itanyesha, hii ni jua itawaka na mambo kadhaa, lakini hawajui kufanya nini? Kuangalia ishara zile Yesu alipeana. Hizo kwao wanaona ni upu.
Ni upuzi.
No utaure.
Haya.
Lakini wanajua tetemeko ikikuja.
Haya, tuende.
Imekuwaje basi kwa kuwa hamjui kutambua majira haya?
Aha. Kwa sababu wanafiki hawajui kutambua majira ya mwisho, hawajui. Lakini wanajua kutambua mvua itanyesha,
Jua itawaka, tetemeko itakuja, ile mawimbi inakujaga inakuja, mambo za dunia.
jua itawaka, tsunami, hiyo wanajua.
Ndio.
Sasa Yesu alituambia kitambo. Tuende.
Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu
Mhm.
hamuamui yaliyo haki?
Aha.
Maana unapofuatana na mashtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuvuta akafuruta mpaka mbele ya kadhi.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Yule kadhi akatukia mikononi mwake mwenye kuli.
Hata fika tu hapo. Naenda Mathayo 10:30 na ngapi? Na 4.
Ni kwa nini anataka wewe hutaki?
Mathayo 10.
Kwa hivyo kubatizwa, ukibatizwa kuna mateso lazima utapitia, maana sio ati sasa umebatizwa ati ni raha unaenda kukutana nayo. Hapana.
Kũbatithio kwĩ maũndũ maingĩ ũkũhĩtũkĩra.
Haya, Mathayo 10:34 inasema hivi: msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Seme. Aha.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Aha.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, Na mkewe na mkewe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Aha. Aha. Adui wa mtu, na Yesu amekuja kuleta panga.
Ni wale wa nyumbani mwake. Upanga. Ndio.
Umefika ni ina hiyo.
Hiyo ni 36 sasa. Sasa 37 ndio inaingia.
Haya.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Kwa hivyo ukipenda mtoto wako kuliko Mungu, wao umstahili nani? Yesu.
Ũngĩenda mwana waku gũkĩra Ngai, we ndwagĩrĩire, Ngai ndagĩrĩirwo gũkorwo
Ukipenda mama yako, ukipenda mama yako zaidi kuliko Mungu, wewe haumstahili Yesu.
ndũmwendete Ngai. Ũngĩenda mwana waku kũrĩ Ngai, we ndwagĩrĩire harĩ Jesũ.
Ukipenda fedha zaidi kuliko Mungu, wewe haumstahili.
Ũngĩenda mbia gũkĩra Ngai,
Na ndio maana Yesu akasema itakuwa ni vigumu sana tajiri kuingia mbinguni.
ndwagĩrĩire.
Kwa nini? Unaona, wakati hii sheria ya pesa itawekwa, hii digital ID nini, si unajua wao mtu hatakubali pesa zake afungiwe, si watachukua? Wengi sana watachukua, wengi. Mtu anaona pesa yake ai, hiyo ni kwa sababu naambia hata wengine, kwa sababu hata wengine wanauliza, na nyinyi wa Sabato mtachukua, kwani mtatumia pesa gani? Mimi nawauliza ukisoma Mwanzo ile inanitia moyo sana, Mwanzo 47 mstari wa ni 26 ama 27. Wakati Yusufu alikusanya fedha zote kwa Misri na wapi na kwa Wakanani, hakuna mahali andiko inasema Wakanani walienda kwa Farao, kwa Yusufu wakaitisha nini? Pesa ama chakula.
Ama usaidizi.
Wamisri ndio walie mpaka wakauza mpaka na ng'ombe, wakajiuza mpaka wao wakakuwa mali ya nani?
Walienda shamba yao ya Farao
Wakapewa mbegu hapa na wakapewa 4% itakuwa ya nani?
wapande ya Farao,
Na Biblia inasema Wakanani waliendelea wakaongezeka wakazaana, si ndio?
ndio
Na pesa zilichukuliwa kwa.
kwao.
Sasa mimi nawaambianga hiyo andiko ndio inatupea, na katika sijui Isaya mahali anasema maji yako na nini yako utapewa, maana Mungu anawapea bila alipatia wakina, bila alipatia Elisha Elia kule wapi? Elija ama Elia kule wapi? Elia kule wapi? Kule kwa vichaka mahali alimficha, ndiye atalisha watu wa Mungu. Haya, endelea kusoma hiyo andiko. Umefika ngapi?
Haya, nilikuwa nataka kuingia 38 sasa. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Kwa hivyo usipochukua msalaba wako na mfuate Yesu au mstahili, sio msalaba bao, ni dhambi zako, makosa yako, ile wewe mwenyewe unajua. Uweke upatiane kwa Yesu na umfuate.
Mfuate.
Sio mbao, hapana.
Haya, inaendelea kusema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza.
Sasa mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza aje? Yaani kujipenda wewe mwenyewe kuliko kupenda Mungu, alafu wakati dhiki itatokea, sasa watu ni watajipenda hapo, wanasema hapana, mimi siwezi fanya nini? Siwezi kosa kuchukua digital ID, siwezi kosa kununua kwa sababu tu ati ya nini. Hiyo tutaona baada.
Baadaye.
Hiyo tutaona huko. Wacha nione ile naona. Wacha nitumie ile nao.
Naona
Sasa nitakosa kuchukua digital ID, pesa yangu ifungiwe, nitatumiwa nini? Nitatumia nini? Kama Vietnam, si pesa ilifungiwa. Kama hauna digital ID huwezi tumia pesa yako. Si lazima wachukue. Kama India ni hivyo. Sasa watu wengi watachukua.
watachukua.
Sasa mwenye kuiona nafsi yako si ameogopa kukufa, si ndio? Sasa wewe ukiogopa hiyo ndio utakufa. Wale wa corona, si watu walidungwa masindano wengi, watu wanaogopa kukufa. Wewe ulikosa kudungwa, ulikufa?
Niko hai.
Si wale walidungwa walikufa?
Hata kuna Siku yenye Raila alikufa naye alikufa siku hiyo. Anasema tangu wadungwe sindano ya corona alianza ugonjwa wa roho hapo.
Na si waliwaambia wale walidungwa AstraZeneca, waliwaambia hiyo hawatamaliza miaka 5.
Miaka 5.
Sasa unaogopa kufa nini na bado tutakufa? Akina Danieli kama wangeogopa kukufa, ati wacha niabudu sanamu ndio huyu asiniweke katika tundu la sindano la simba, ama wacha niabudu sanamu ndio tusiwekwe kwenye moto. Kwani wangekuwa wanaishi mpaka saa hii?
Hapana.
Si wangekufa tu bado.
Bado wangekufa.
Ogopa yule ataua nini? Mwili na roho.
Na roho.
Haya, tuende.
Endelea kusema tuko 39.
Tumefika ngapi? Sawa sawa, hata sitaki tuende sana hapo. Haya, soma.
Naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Sasa mwenye kupoteza, mwenye utakubali kuuawa tu, wewe utaokoa nafsi yako pale siku ya mwisho.
Ya mwisho.
Maana mateso yanakuja. Mwenye utakubali, mwenye utakataa kuchukua hizo digital ID, useme ni Mungu mwenye haki ataishi kwa imani, utaiona nafsi ya, utaiokoa nafsi yako.
Kwa imani nafsi yako.
Haya, tuende.
Endelea kusema awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Sawa. Kwa hivyo yule mtu atapokea watumishi wa Mungu, amekuwa amempokea nani? Yesu.
Ndiyo.
Na atakuwa amepokea nani?
Mungu.
Mungu aliyetuma nani?
Yesu.
Yesu. Twende.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Sawa. Kwa hivyo yule anapokea nabii atafanya nini?
Atapata kibali ya unabii.
Nabii.
Ndio.
Na yule anapokea nani?
Naenda 42.
Naenda 42.
Yeah.
Sawa.
Na mtu awaye yote atakaye mwanywesha mmoja wapo wadogo kwa wadogo hawa ng'aa kikombe cha maji baridi,
Ngaa kikombe cha maji baridi, yaani yule atakayepatia hawa wadogo kikombe cha maji baridi,
kwa kuwa ni mwaminifu, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Amina. Sasa hebu tuende Petero wa kwanza 4:12 hadi 16. Yesu amesema ana ubatizo ule unafaa kubatiza, si ndio?
Ndio.
Na pale Yesu akibatizwa na Yohana alisema mimi nawabatiza kwa maji, lakini yule ajaye atawabatiza kwa nani?
Kwa Roho na moto.
Na nini? Sasa huo moto ni nini? Hebu tuendelee tu tuone. Hebu enda hiyo Petro wa kwanza 4:12. Maana najua kuna watu saa hizi wanabatiza wakisoma hii andiko ati Yesu alisema atawabatiza nini? Kwa moto, si ndio?
Ndio.
Sasa wanavukisha watu kwa moto, wanasema wanabatiza.
Wanabatiza.
Niko na hizo video ziko pale. Wanashika, hata mwingine alianguka, nini akawalemea, alikuwa kama wewe mtumishi, alikuwa amekula vizuri. Sasa wameshika, wengine wameshika huku mwingine. Sasa wanafanya hivi hivi. Sasa wakifanya hivi walilemewa, wakaenda wote.
Wamebatiza.
Wakaanguka wote kwa moto. Sasa wameshika hiyo, akirudi yani kuna ni kishimo, alafu hiyo moto ina nini? Sasa wanashika wakifanya hivi. Sasa wakifanya hivi wakalemewa wote watatu ndani ya moto, wanaanza kupiga nduru.
Wakachomeka.
Wamechomeka. Sasa hawaelewi kubatiza moto ni nini. Hebu tusome tuone. Yaani naona haya vitu picha mpaka mimi nacheka mwenyewe. Hawaelewi maandiko. Nakuta mwingine anasema wakati Biblia inasema na mashahidi wawili watatoa unabii ikiwa wamejifunga magunia.
Magunia.
Sasa unakuta mtu ako pale amevaa gunia huku na gunia huku, ati ni yeye anahubiriwa. Hajui maandiko anasema nini, anatafsiri kivya.
Kivyake.
Na Biblia inasema ufaa kutafsiri maandiko.
Yenye unataka.
Wewe unataka? Haya, soma tuone.
Aya, waraka wa kwanza wa Petro 4 4 ngapi?
4:12.
4:12. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Wapenzi,
Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
1:4.
Hii ni 4:12.
Petro wa kwanza 4:12.
4:12.
Hiyo nasoma.
Eh.
Endelea tuone. Labda tujafikia hapo.
Furahi ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo. Ni heri yenu kwa kuwa Roho wa utukufu na Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji.
Umefika ngapi?
Sasa niko 15.
15. Ni hapo kweli ama nimekosea? Ngoja nione. Hebu kwanza turuke hiyo nitafute ingine maana naona kama nimekosea mahali. Hebu soma Mathayo 3:11.
Mathayo 3:11. Mathayo 3:11 inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Hebu rudia kidogo.
Inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Sasa huyo ni Yohana anasema yule ajaye ni mkuu
kuliko yeye,
hata astahili kufanya nini?
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Kwa hivyo yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na Sasa hawaelewi moto ni nini, maana moto ni majaribu, si ndio?
moto. Ndio.
Maana moto ni majaribu, na ndio yanajaribu imani yako ujue ni aje, ukumesimamia wapi. Maana usipojaribiwa, ai, hapana. Lazima ujaribiwe uone kweli imani yako ni genuine ama ni fake, yaani ni ya ukweli ama ni ya uongo. Kama utajaribiwa alafu fanya nini? Useme hai, hata kutoka vile nilibatizwa hiyo majaribu imekuwa mingi sasa, hata afadhali nikae tu vile nilikuwa nakaa huko. Vile nilikuwa nakaa huko sikuwa naona hiyo. Nilikuwa napata pesa, nilikuwa nakula vizuri. Sasa hii ati nimeokoka, ati nimebatizwa, ndio shida imekuwa mingi.
Ndio shida inakuwa
Sasa hii kama hata ni wokovu ache Sasa hiyo ni majaribu.
ikae.
Majaribu uone kweli ilikuwa ni ukweli ama ni uongo. Maana sema yule atavumilia hadi mwisho ndiye atafanya nini? Ataokoka. Si ndio?
Ndio.
Haya, hiyo ndio ubatizo wa moto. Ubatizo kwa moto ni majaribu. Maana hata gold mpaka iwekwe kwa moto ni ikuwe
safi.
Mpaka ikuwe safi. Hebu endelea.
Haya, inaendelea ikisema, ambaye pepeto lake la mkononi mwake, naye atasafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani.
Kwa hivyo hiyo ni kupepeta, yaani hiyo moto ni kupepeta ile, unajua ikichoma ile uchafu si inabaki imenini huko, imeungua huko. Lakini wale wanafanya nini? Wale wanabaki wakiwa imara ndio hasa wamekusanywa, hawa wako sawa, Wako sawa.
Wako sawa. Ndio.
Twende.
Bali makapi yatateketezwa kwa moto usiozimika.
Mhm. Aha. Aha.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Aha. Umefika ngapi?
Sasa niko 13.
By 13 hiyo malizia 13.
Nimeimaliza.
Oh. Imeisha 13. Sawa. Hebu rudia ile Petro tuone. Kuna kitu sikuwa napata hapo. Hebu rudia tuone.
Waraka wa kwanza wa Petro
Mm.
4 ilikuwa 12.
Mm. Mm.
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kana kwamba ni kitu kigeni.
Mhm. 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 Aha. Kwa hivyo kuna msiba unawajaribu kama nini? Kama moto, si ndio?
Ndiyo,
Inatupata kama kitu kigeni, si ndio?
ndiyo, kiwapatacho.
Aha.
Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake furahi kwa shangwe, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo.
Aha. Yeah. Mhm. Aha. Aha.
Ni heri yenu kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia.
Kwa vile hata tukilaumiwa kwa jina la nani?
La Mungu Kristo.
La Kristo, ni heri jina nini? Ni heri Roho wa Mungu anafanya nini?
Ni heri yenu kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia,
Anafanya nini? Kabisa kabisa. Sasa majaribu yanapokupata ujue ni kujaribiwa, lakini Roho wa Mungu anafanya nini?
ako ndani yako.
Haya, twende Wafilipi 1:27.
Wafilipi 1:10
27.
27 inasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo.
Mhm. Lakini mwenendo wenu na uwe kama iwapasavyo injili ya Yesu, ya injili ya Kristo, si ndio?
Kristo. Ndiyo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja.
Twende. Mhm. Aha. Aha. Yaani kama tunasimama katika nini?
Roho moja.
Katika roho moja.
Ndiyo,
Roho moja, roho ya Yesu, si ndio?
ndiyo, ndiyo.
Na injili yake. Mtumishi ungetafsiri ndio hawa mama wasikie. Ndio wasikie. Haya, soma tuendelee.
Nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hivyo imani ama injili ni ya kushindaniwa,
Wĩtĩkio kana kiugo nĩ gĩa gũcindanĩra.
kwa sababu nakuta watu wengine wanasema hapa, mimi sipendi kukubishania neno la Mungu,
Nĩ ũkoraga andũ aingĩ makiuga niĩ ndiendaga gũcindanĩra gũkararania na kiugo,
na Biblia inasema tushindanie.
na kiugo kiugaga tũrũĩrĩre,
Maana ukienda pale kwa yule inasema kuna watu wameingia kwa siri,
tondũ kiugo kĩrauga kũrĩ andũ maingĩrĩte kwa thiri
wakafanya nini? Wameweka mafundisho ya uongo hapo ndani.
magĩkĩra ũrutani wa maheni.
Kwa hivyo mtu usipojua, usiposhindania hii,
Koguo ũtangĩcindanĩra ũhoro ũyũ,
hauna, ni kama hauna nafasi kwa Mungu, maana ndio unasema wewe unaogopa,
ndũrĩ na nafasi kwa Ngai, nĩ ũramũiguĩra thoni,
unamuonea haya, kwa vile umejua hapa kumeharibiwa
tondũ nĩ ũramenya nĩ gũthũkie,
na Kuambia watu kumeharibiwa.
Na ndũrera andũ nĩ mathũkĩtie.
Utaona ati mtaanza kubisha.
Tondũ nĩ ũretigĩra mabicano.
Kubishana.
Kwani Stefano aliuawa akifanya nini?
Alikuwa anahojiana na wao.
Si ndio? Kubishana kutumia maandiko.
Stefano akuire nĩ ũndũ wa kũbicana nao maandĩko.
Mitume wote wamewekwa jela kwa sababu ya maandiko,
Arutwo nao mohirwo nĩ ũndũ wa maandĩko.
wameuawa kwa sababu ya maandiko.
Moragirwo nĩ ũndũ wa maandĩko.
Kaya anasema mkishindania imani,
Mkishindania imani.
kwa sababu imani ni ya kushindaniwa,
Wĩtĩkio nĩ wa kũrũĩrĩra. Tũrũĩrĩre wĩtĩkio.
wa kushindaniwa kabisa. Haya, tuendelee.
Tũrũĩrĩre biũ.
Inaendelea kusema, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote,
Rudia hapo.
wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote.
Aha. Aha. Sasa kama unaogopa adui yako, unajua
Angĩkorwo nĩ ũretigĩra thũ yaku,
yule amwamini naye vile neno inasema, unajua ni adui yako, si adui yako kwa mwili, adui yako kwa neno.
Kwa neno
Huko nje tu rafiki, unaona kama Muislamu ni ndugu. Hawa naamini utatu ni ndugu, lakini ikifika kwa neno ni maadui.
ni maadui.
Sasa haifai muogope, haifai tuogope.
Tiagĩrĩire nĩ kũmetigĩra arĩa makoragwo kinyume, twagĩrĩirwo nĩ gũcindanĩra ũhoro ũyũ. Tũwarie.
Sahi kuna mtu hapa ama wale tuseme wenzetu wa Jumapili, unajua WSDA sio sana sana. WSDA hawaogopangi Waislamu. Lakini sana sana hawa wenzetu wa Jumapili wanaogopa.
Aya Jumapili a kanitha nĩ metigĩrĩte.
Niliona mwingine akiniambia, "Hey, sisi hata pastor wetu alituambia hata tukiona Muislamu tusikuwe tunasonga karibu na yeye, tusimsalimie, tusiongee na."
Meragwo nginya kanitha-inĩ matigathikĩrĩrie andũ ta ithĩramu, matikarie nao.
Sasa nikamuuliza, umejua basi huyo Muislamu anapotea?
Metigĩrĩte. Rĩu nĩoririe ũmwe wao, nĩkĩ ũretigĩra nĩkĩ? Nĩ ũĩ mũithĩramu ũcio nĩ orĩte
Na wewe unajua uko na ukweli.
na we wĩna ũma
Alafu unakataa kumpelekea ukweli.
na ũkarega gũtwara ũma ũcio harĩ mũndũ ũcio.
Sasa yeye na wewe nani amepotea zaidi?
Gatagatĩ gake nawe no ũrĩte makĩria?
Sasa ni wewe.
Nĩwe ũrĩte.
Tena anasema ni pastor wetu alituambia tusikuwe tunashirikiana na Uislamu na tusikuwe hata tunaongea na wao.
Amwĩre pastor nĩwe watwĩrire tũtigacirikiane na ithĩramu na tũtikarie nao.
Sasa hapa maandiko yanasema msiogope adui zetu,
Adui zenu.
O maandĩko marauga tũtigetigĩre thũ citũ.
tusiwaogope, maana si uko na neno. Na Biblia inasema uwe tayari kumjibu mtu, kila mtu,
Wĩna kiugo. Maandĩko marauga ũkorwo wĩ ready gũcokeria mũndũ
kutokana na imani ile umeamini kutoka kwa Biblia, si ndio?
Ndio.
kũringana na wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Bibilia
Ama kile unajua kutoka katika Biblia.
Ndio.
kana kĩrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Bibilia.
Haya, umeogopa Muislamu.
Nĩ wetigĩra mũithĩramu.
Muislamu amekukuta amekwambia wewe unasema Yesu ni Mungu. Haya, tuambie Yesu ni Mungu aje? Labda ungejua ungemconfuse aone ni ukweli alafu akufa.
Akufuate.
Sasa wewe unamuogopa, anakuingiza Uislamu.
Wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra.
Hata atumii Korani, atatumia Biblia.
Biblia.
Na wewe huwezi tumia Korani. Haujui hata kuiangalia. Endelea.
Haya, inaendelea kusema, kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea.
Aha. Rudia.
Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea.
Kwa hivyo hao maadui wala wajui neno
Thũ icio arĩa matoĩ kiugo
ni ishara madhubuti ya kupotea.
Ya kupotea.
nĩ rũri rwa kũũra,
Bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu.
Aha. Bali kwetu sisi ni ishara ya wokovu.
no gwitũ nĩ rũri rwa ũhonokio.
Wokovu.
Sasa wale watu tuna kazi ni sisi hapa
Arĩa twĩna wĩra nĩ ithuĩ
ya kutoka kupatia hao watu ambaye hawaamini, hawaelewi, wasipotee.
gũthiĩ kwĩra arĩa matetĩkĩtie matikore.
Sasa wakati mtu unabatizwa,
Rĩrĩa mũndũ abatithio,
wakati nilikuwa nimeingia, huwa nawaambia hiyo mimi nili kupitia simu. Nikienda kanisa Ni maana sijui ya karibu sasa sabato mbili ama ilikuwa ni kama tatu tuseme. Kama tatu ama nne. Sasa yule alinidirect yule ndacha, maana ndio nilikuwa nimemwona kwa simu. Sasa nikamfuata na akanipatia ule karejo, akanidirect mpaka Mwiki. Sasa pale wakati amekuja wakahubiri. Sasa wakasema aje, kanisani mtu akiingia sio kukaa tu,
Merirwo kanitha-inĩ mũndũ aingĩra ti gũikara oro ũguo ndee.
maana umeingia katika shamba la Mungu.
Waingĩra mũgũnda wa Ngai.
La Mungu.
Kwani ukiingia shamba unaenda kukaa chini?
Wanaingĩra mũgũnda ndũthiaga gũikara thĩ,
Si unaenda kulima
ũthiaga kũruta wĩra.
Nenda kazi.
ama kupalilia ama kuvuna. Sasa wewe ukienda shamba na uende ukae chini, ni nini unakuwa umeletea Mungu hapo?
Ũngĩingĩra mũgũnda ũthiĩ ũikare thĩ oro ũguo, nĩkĩ ũreheire Ngai?
Unaambia wewe ni tawi lisilozaa, utakatwa na uondole.
Uondolewe.
We nĩ kĩhonge gĩtaciaraga, gĩgũtinio kĩeherio.
Endelea kuzaa, kuwavuta wengine kwa imani,
Thiĩ na mbere gũciara ũgucĩrĩrie arĩa angĩ wĩtĩkio-inĩ, tondũ tũtirĩ na kahinda.
maana hatuna muda. Ndio Yesu afanye nini? Uzidi kuzaa na Mungu apalili.
Nĩguo ũthiĩ na mbere gũciara maciaro mega, Ngai nake athiĩ na mbere
Apalilie.
Si unaona? Sisi ni matawi.
gũkuongerera.
Sasa hiyo, hebu angalia hii branch, alafu hii tawi imekauka, itaendelea kukaa kwa hii branch?
Hapana.
Si inadondoka?
Na inadondoka.
Sasa ukishabatizwa tumika.
Rĩrĩa wabatithio, tũmĩkĩra Ngai.
Kuna wimbo hapa ile, huwa napenda hiyo wimbo na imeimbwa hapa. Ati kutakuwa na nyota katika nini? Taji, si ndio?
Rwĩmbo rũrauga nĩ gũgakorwo na njata thĩinĩ wa thũmbĩ citũ,
Hiyo pale mwisho nasemaga aje ati itakuwa na furaha kuona.
gũgakorwo na gĩkeno.
Huyu mtu ako na hiyo kitabu, hebu fika hapo tuone. Hebu fika kwa hiyo wimbo hapo. Hiyo stanza ya mwisho. Ni 50.
58.
Unaona inakuanga hiyo wimbo, unajua saa zingine tukiimba wimbo pia mtu unakuwa una nini? Huwa napenda mtumishi Gerald. Huwa unajua mimi huwa napenda saa zingine watu wakihubiri na nasikizanga nikinini. Alikuwa amehubiri akasema siku nyingine pale sisi tunaimbaga, alisema na Kikuyu na Mesiria. Tunatumiaga nini?
Naimba kwa roho.
Sio unaimba tu ati kwa sababu kuimba. Tunaimba na kwa akili ama kutumia akili na hisi hiyo ndani.
Kwa roho.
Hebu imba hiyo wimbo uone inaimba inasema aje pale chini.
Pale chini inasema, nitakuwa na furaha nikimwona kuweka miguuni pake watu waliovutwa kwa ajili ya kazi yangu na roho yake.
Aha. Rudia hapo.
Nitakuwa na furaha nikimuona kuweka miguuni pake
Aha. Aha. Nitakuwa na furaha nikimuona kuwekwa miguuni pake.
watu waliovutwa kwa ajili ya kazi yangu, watu waliovutwa kwa ajili ya kazi yangu
Soma hapo tu, rudia. Watu waliovutwa kwa ajili ya kazi
Kazi yangu
na roho yake.
na roho yake. Sasa kuna watu wamevutwa kwa ajili ya kazi yako, ile ukishabatizwa inafaa uende ufanye kwa roho ya Mungu.
Ya Mungu.
Watu waliovutwa kwa kazi yako, si ndio?
Ndio.
Na roho ya Mungu ndio kuwe na nyota katika kwa taji yako, si ndio?
Ya Mungu. Ufalme wa Mungu. Ndio.
Sasa kama hakutakuwa na nyota katika taji yako, unaona umeletea Mungu hasara ama faida?
Ni hasara. Na inasemekananga kwa Biblia mwenye atakuwa ana atanyang'anywa pia mwenye itakuwa nazo.
Hebu ona. Unajua ndio mifano ilitumika pale. Yule akapewa shilingi, akapewa talanta moja, mwingine mbili, mwingine tano. Ni tatu mbili ni tano, mbili na moja ama ni tano tatu.
Za kwanza ni 5, 2 na 1.
Sasa yule alipewa moja, alisema mimi naona wewe ni mtu mgumu sana, unalima, unavuna mali hujalima. Sasa yeye alipewa hiyo kwa sababu uwezo wake. Unajua unapewa kulingana na uwezo wako.
Uwezo wako.
Mũndũ aheagwo taranda kũringana na ũhoti wake.
Unaweza pewa mingi kuue.
No heo nyingĩ
Ndio maana
cigũcokere.
kuna mtu ikiwa ataweza pata milioni 1 afe, haezi 700,000 kurudi chini. Na kuna mtu akishika 50,000 atakufa. Sasa hawezi fikisha hiyo, anafika tu 30 kurudi chini. Unaona? Kuna mtu akipewa hata bilioni 20 hata huwezi jua kuna pesa. Kuna mtu akipewa shilingi 2,000 au utajua alikuwa na pesa.
2,000.
2,000 utajua alikuwa na pesa.
2,000.
Sasa umepewa kulingana na uwezo wako.
Ũhetwo kũringana na ũhoti waku.
Sasa tumika, usijione wewe hauwezi.
Tũmĩka, tũmĩkĩra Ngai, ndũkeyone ndũngĩhota.
Mahali utatumika pale, ukiezea hapo ndio Mungu anaendelea kukuongea.
Kuongeza.
Harĩa ũratũmĩkĩra,
Sasa hujatumia hata hiyo moja, utaongezewa aje na hujatumia hata hiyo moja?
Ngai arĩkuongagĩrĩra harĩa ũratũmĩkĩra.
Haya. And then tulikuwa tunasoma wapi?
Ilikuwa ni Wafilipi 1, ilikuwa mstari wa 29.
Ehe. Haya, malizia na nimebakisha dakika ngapi? Ndio sasa turuke kwa hiyo Revelation.
29 inasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Ehe. Sasa sikieni. Maana tumepewa ama mmepewa kwa ajili ya safi.
Kristo, si muamini tu, si muamini tu,
Rudia hapo. Si kwa kumwamini tu.
ila na kuteswa kwa ajili yake.
Sasa wewe, mimi siwezi kukuhubiria hapa ama huko nje nikwambie kuja kwa Yesu utapata gari, utapata ndege. Sio ni maeni.
Ndangĩkũhunjĩria atĩ ũkũheo ngari ũheo kĩ, nĩ maheni macio.
Utaenda China, urudi India, uende Amerika.
Atĩ nĩ ũgũthiĩ Amerika nĩ ũgwĩka atĩ, macio nĩ mahubiri ma mathaa.
Ukitaka kwenda China, India, Mungu akikubariki yeye. Lakini ati uokoke nikwambie kuja uokoke ndio uende China, ndio uende India, ndio ununue ndege. Hiyo ni uongo.
Ndangĩkwĩra ũke ũhonoke nĩguo nĩ ũgũthiĩ China kana nĩ ũkũgũra ndege.
Rudia hapo, imesema aje hiyo andiko?
Si kumwamini tu,
Si kwa kumwamini tu.
ila na kuteswa kwa ajili yake.
Haya, ati ila na kwa kuteswa kwa ajili, unateswa kwa
Yake.
Ti kwa
ajili.
Yake.
gwĩtĩkia tu, ĩndĩ nĩ nginya gũtecwo nĩ ũndũ wa Jesũ.
Kwani Yesu aliteswa? Aliteswa. Na sasa sisi lazima naye tushiriki haya mate.
Jesũ nĩ atecirwo, koguo ona ithuĩ no nginya tũbuate nginyo ciake.
Petro ameuawa, wamekatwa vichwa.
Petero nĩ moragirwo.
Yohana amefungwa huku, akafungwa mguu huku, akakata vile unaona vile ng'ombe zimefungwa pale huyu ikichinjwa. Na msumeno huyo anashika.
Johana nake athoirwo na thoo.
Na Waroma hawana huruma.
Na hawakuwa wanaogopa. Petro kwanza aliwaambia, msikatai, lakini msinihubiri venye mlisubiri Yesu. Nipindueni zaidi ingine.
Petero augire ndakambwo ta Jesũ ainamanie na noguo ekirwo.
Yaani msumeno wamefunga mguu huku, amefunga mguu huku. Wanakata mwingine na msumeno. Mpaka mwisho. Alafu unasema ati oh, umevaa kiatu umeangalia mapua. Nasema somebody say kacha. Utaenda Amerika, utapata gari. Alafu mimi nikitaka gari, kila mtu atoe 20,000 20,000 ama 100, nunulie pasta gari. Wewe ukitaka kacha, mimi nikuombee kacha upate. Tunateseka pamoja na ni kuteseka.
Na Kristo
Tũtecekaga hamwe na Jesũ.
Hujakula siku tatu na bado usimame useme Yesu ni Bwana.
ni Bwana.
Watoto wamekosa school fees.
Ndũrĩte thikũ ta 3 no ũkarũgama na Jesũ. Mwana ndarĩ na cukuru fees no ũkarũgama.
Watoto mpaka unaambia namba pastor. Hamna haya, hata huwezi lipia mtoto school fees unasema pastor. Kwani Mungu wenu huyu ni Mungu aina gani? Na si afadhali uache, si afadhali ukauze pombe, si afadhali ukaenda kuiba huko ama ukauze vitu zingine huko. Nasema wewe ni pastor na hamna pesa. Kwa hivyo tunateseka kwa ajili ya pesa ni maua na itapotea na itaisha.
Kristo.
Mbeca nĩ mahũa, nĩ mathiraga.
Itakuja kufanya nini? Kugoma. Si ati itaisha, maana si pesa ni karatasi. Ndio mimi nawaambianga si ati ni kuisha. Zile za juzi kwani ziliisha? Hapana, si zilichukuliwa zikawekwa huko zikagoma. Sasa ukiwa nayo haifanyi ka?
Ifanye kazi.
Sasa Yesu akasema Ufalme wa mbinguni itakufaidi nini?
Yesu augire he bata ũrĩkũ ũgĩe na thĩ wĩnyitĩre thĩ yothe na wage ũthamaki wa igũrũ?
Hakuna.
Imeisha.
Hatirĩ.
Ya mwisho ni ya dhati inasema, mkiwa na mashindano yale yale
Ehe. Ehe. Tena tena inarudia, mkiwa na mashindano sasa, ole wako ule hutaki kushindania imani.
yale yale,
Mimi hata nikiwa peke yangu najikazaga mpaka maana na nini. Mtu aambia nitolee andiko, lakini mpaka tupelekane. Na nyinyi mnapenda kubishana, naambia yes, hebu nisomee hapa. Ukimtolea nini anaambia mimi sitaki maneno yenu. Sasa si unawachana naye. Kwa hapo umemshi.
umemshinda.
Ukisikia umepea mtu maandiko anaambia mimi sitaki maneno yenu, hiyo achana, wewe umemshinda kwa maandiko.
Ũngĩigua mũndũ akwĩra ndikwenda maũndũ macio manyu mũhete maandĩko, menya nĩ wahotana kĩmaandĩko.
Kwa sababu yeye anaenda na mdomo na akupei maandiko.
Tondũ o matikũheaga maandĩko, makũheaga
Ukimuuliza maandiko hana.
wamũria maandĩko ndarĩ.
Yeye anaona kubishana ni makosa.
Na ndio tena narudia pale mtumishi Gerald. Mimi huwa nampenda. Alisema aje? Huyo amejenga kwa nini? Kwa mchanga. Mchanga ni nini? Ni mwanadamu. Sasa mafundisho yao yamejenga
Wanadamu,
kwa sababu hakutolei kwa Biblia, yeye anatoa. Ukimuuliza umeandikwa wapi? Vile najua, vile najua. Sasa wewe vile unajua sio Biblia vile inasema. Mafundisho wanadamu imeisha, si ndio?
wanadamu. Tukimaliza inasema, mlioyaona kwangu na kuyasikia kwamba ninayo hata sasa.
Aha. Kwa hivyo nani ameandika kitabu cha Wafilipi?
Paulo.
Paulo.
Si ni Paulo?
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa na mashindano,
Mashindano.
Mashindano.
na si Paulo ndiye ametesa kanisa kwanza ya Mungu,
Paulo nĩwe watecire kanitha.
akifikiria anatumikia Mungu
Eciragia aratũmĩkĩra Ngai
mpaka wakati vile Mungu alimshukia, Yesu alimshukia.
nginya rĩrĩa Ngai amũikũrũkĩire.
Sasa naye akateseka zaidi zaidi, hivyo hivyo,
Nake nĩatecekire e thĩinĩ wa Ngai.
na akasema hivi, si hivyo ndio nilikuwa nikifanya watu, hata mimi nikiteswa hivi simuachi.
Augaga tondũ noguo athĩnagia andũ a Ngai onake ona atecwo atĩa ndagatiga.
Kwa hivyo anasema mashindano yale mliona kwangu
Macindano marĩa muonire kũrĩ niĩ
hata
Hata sasa.
ona rĩu mũcindanĩre.
sasa mtu akikwambia sitaki kushindania imani, sitaki kushindana kwa neno la Mungu, ni neno gani la Mungu? Si hiyo ni neno la shetani, sio la Mungu. Neno la Mungu ni la kushindaniwa.
Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kũrũĩrĩra.
Hata ndio upewe zawadi, ndio upewe tuzo, lazima ukuwe na mashindano. Lazima ukimbie mbio upate namba moja, upewe gold.
Namba moja.
Sasa wewe useme sitaki mashindano na nataka zawadi, sitaki mashindano na nataka zawadi gani utatoa?
Huwezi kupata.
Ũngiuga ndũkwenda kũrũĩrĩra na nĩ ũrenda kĩrĩa zawadi, koguo no nginya ũrũĩrĩre.
Tuache mchezo na tuache uongo. Haya, shift gear, tumebaki na dakika ngapi? Ni saa ngapi saa hizi?
Nginya 35 saa 4.
Saa 5? Oh, bado niko na deserve. Oh, yeah. Haya. Acha ni shift gear. Sasa kwa hivyo watu wale wa kubatizwa, unajua kwa wakati unabatizwa ni wakati nini zinakuja.
Andũ a kũbatithio mũmenye hĩndĩ ĩrĩa wabatithio nĩguo mathĩna.
Mama Siko huko. Ulikuwa aje? Ulikuwa aje wakati umebatizwa? Alafu wakati ulimaliza kubatizwa ulikuwa raha mstarehe ama? Huyu atakuambia alikipitia. Alikipitia sana. Unajua anakuwa rafiki yangu, tumezoeana naye sana. Hata watu walikuwa wanatamani mke wangu. Lakini ni rafiki. Sawa, haya tuende tu shift gear, tuende kwa Ufunuo. Kwanza tuende Isaiah 28:15.
28:15.
Isaya 28:15.
Yeah.
Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti,
Sasa kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti,
tumepatana na kuzimu, tumepatana na kuzimu,
ati tumepatana na kuzimu. Ni watu gani hao? Twende.
pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi.
Sasa wao wamefanya agano na kuzimu. Sasa wanasema pigo litakayopiga halitatupata sisi.
Sisi.
Ni wale watu wamjui Mungu, si ndio?
Ndio,
Wale watu wamjui Mungu.
ndio,
Maana hao si sasa hivi tunahubiri, kuna ukisoma Ufunuo 14, si kuna mapigo inakuja?
ndio,
Not 14, 10 ni 16. Si kuna mapigo inakuja?
hapo ndio,
Sasa watu wanasema haya hayatatupa.
hatatupata.
Wamefanya agano na kuzimu. Hebu endelea tuone.
Naendelea kusema, kwa maana tumefanya maneno ya uongo
Haya. Ni wale wanaohubiri maneno ya uongo. Hebu tafsiri mtumishi. Ni wale wanasema maneno ya uongo.
Nĩ arĩa marahunjia ũhoro wa maheni.
Aha.
kuwa kimbilio letu,
Kwa sababu wamefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio lao.
letu.
Mathondekete ũhoro wa maheni ta rĩũrĩro rĩao.
Aha.
Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Ha.
Makehitha rungu rwa mohoro matarĩ ma ma.
Yenyewe watu wanasoma Biblia kweli?
Umemaliza?
Ama lakini nimeelewa.
Tunamalizia kuuza.
Wanasoma shida iko hapa kwa Mathayo 13, 13 mpaka 16.
Toa mwiko nafasi
Shida iko hapo.
Imba kanisani.
Iko hapo.
Kiambia mtu dhambi zake.
Wata nini lakini hawataelewa.
Hawataelewa.
Sasa hiyo sawa.
Basi hapo nimeelewa.
Sasa tutoe simama.
Kwa sababu tunaona maandiko yako wazi na wanafundisha uongo. Hata kuna mwingine hapa mpaka natoa katekisimu zote namwekea hapa, unatoa mpaka nani unamwekea hapa, mpaka unampea na video hapa. Pope mwenyewe amesema aje, siku ya Sabato ni Jumamosi.
Jumamosi
Hiyo ndio siku Mungu alipumzika.
alipumzika,
Na wewe bado na akili yako unaenda Jumapili, na amekwambia Sunday ni siku ya kwanza ya juma, na Mungu amesema wamwabudu siku ya saba. Hiyo ndio siku yake na ndio alama yake. Huyo amekwambia Sabbath is the seal, ni alama, ni sign. Sasa usijiulize, huyu mtu anakwambia Sabato ni sign, ni alama, ni sign ya nini?
Inasemaje?
Na amekwambia vizuri sana ni seal. Na sisi tunazunguka tukiambia watu malaika watatu wako hapo. Ukisoma Ufunuo 7,
Inasema chini kidogo.
malaika wanazunguka wakiweka watu wa Mungu ala.
Mimi nitakwambia niseme
alama
Na yeye amekwambia Sabato ndio seal, na bado unaenda Jumapili, na amekwambia Jumapili ni siku ya kwanza.
Ufunuo 14 15 inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawashikao amri za Mungu na imani ya
Hawaele?
hawaelewi.
Yesu.
Mathayo 13, 13 hadi 16.
16.
Alafu ukisoma Wathesalonike hiyo ni wa pili 2:3 ukiteremka, maana wamekataa kufata nini?
Kuja hapa. Ngoja.
Kufata kweli. Sasa Mungu akawazidishia nini? Akawapatia roho ya nini?
Kuja hapa sema kwa
Ya uongo.
Ya uongo.
sauti.
Waamini uongo ili wafanye nini?
Potee kabisa.
Wapotee.
Sasa wamekataa, umekataa kufata ukweli na ukweli wote umewekewa hapo. Mungu akufanyie nini?
Umesikia?
Si ni kukuacha?
Biblia inasemanga hapo, ili wasisikie wakasikia ama waone dhambi zao watubu wakaokolewa.
Rudia, rudia kitabu.
Alafu
Kwa hivyo Biblia inakwambia hadharani, utaelewa ili usione dhambi zako utubu uokolewe,
Verse 1.
uokolewe.
ama hautasikia ili usisikie dhambi zako utubu
Umependa?
Uokolewe.
uokolewe.
Kwĩyaria na thauti
Maana ukiambia mtu anakuambia hii, lakini sasa Wasabato uko na sheria ngumu.
Wachana hiyo.
Ũngĩra ũndũ Athabatũ nĩ makoragwo na mawatho maritũ.
Niende kanisani asubuhi mpaka jioni? Hapana.
Thiĩ kanitha kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ.
Na Mungu amekwambia ni kutokea Friday jioni saa 12 mpaka saa 12.
Ngai augĩte nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara ĩrĩa ĩngĩ cia hwaĩ-inĩ.
Amekupea siku 6 ufanye mambo yako na kila kitu yako yo.
Yote
Akũhete thikũ 6 ũrute mawĩra maku mothe, ya mũgwanja nĩ yake.
Siku ya saba ni yake peke yake. Haya, nikauliza mwingine, sasa mnasema ni Sunday, wacha niwawachie ni Sunday kwa dakika 2. Haya, nimkusomea hapa.
Oririe mũndũ
Haifai kufanya kazi yoyo.
Yoyote
Umeamka ukakamua, umeamka ukaenda shamba kwanza, umeenda kanisa dakika 2, umerudi shamba.
ama gikundi. Umeenda sana gikundi.
Haya, umevunja hujavunja?
Umevunja.
Fungua Biblia.
Ukivunja ni nini na kungojea? Ni kuuawa.
Soma.
Ile tu sisi tumenyang'anywa saa hii, ndio Yesu amekuja, ndiye akasema hajakuja kuhukumu, si ndio?
Soma ikiwa kwa
Ndio.
Hiyo ndiyo alikuja kutoa.
Mungu
Maana kama ni wakati ule ungepigwa mawe na ukifanyikana tu unafanya kazi, wacha kufanya kazi,
Ukufe.
Ihinda rĩa tene ũngĩarogotire nginya ngũ mũthenya wa thabatũ nĩ kũragwo woragagwo.
kuokota kuni. Kwani ule Misri, ule Mungu aliamrisha uawe, alikuwa amefanya nini?
Mũmisiri ũrĩa Ngai augire oragwo ekĩte atĩa?
Si alikuwa ameokota kuni?
Oyete ngũ.
Ama iko kwa hivyo mtumishi?
Haya, mundu
Ilikuwa hivyo.
Si aliokota kuni?
ũngĩarũgama
Waisraeli wakamwona wakampeleka kwa Musa.
Arogotire ciana cia Isiraeli ikĩmũtwara kwa Musa.
Wakamwambia, haya, huyu amevunja.
nĩguo waiga.
Amefanya nini?
Makiuga nĩaunĩte thabatũ makĩmũraga.
Matinaigua ũka haha.
Sasa wao hawaelewi ile sheria ilikuja ikawekwa kando, ni ile ilikuwa ya kufanya nini?
Wanĩrĩre.
Ya kupiga watu mawe na kuuawa, lakini bado iko. Yesu mwenyewe ndiye atakuja kuwaua siku ya mwisho.
Sheria iria ciarĩ cia tene cia andũ moragagwo rĩ, nĩcio cieheririo, ĩrĩa yatigarire sheria nĩ yatigirwo no Jesu nĩwe agoka kũnina andũ.
Rudia tena. Amen. Umesikia?
Haya, soma.
Haya, Luka wanĩrĩre ũguo waigua.
Niendelee tu na hapa eh?
Endelea tu na hapo.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi:
Maana hiyo ndio itatupeleka kwa hiyo Revelation sasa.
tazama, nimeweka jiwe
Aha.
252.
katika Sayuni.
Sasa Bwana asema hivi, nimeweka jiwe katika Zayuni. Jiwe ni nani?
Ngai augĩte nĩekĩrĩte ihiga kũrĩa Sayuni. Ihiga nũ?
Si jiwe ni Yesu mwenyewe.
Ndio.
Ihiga nĩ Jesu.
Zayuni si ni nini yake?
Thoma na nyũkwa.
Tuseme Zayuni, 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 mwanamke, hema, nini?
Rĩrĩkũ? Uga rĩrĩ, thama 2 mũhari wa 12.
Mlima ni kitu
Kitu moja.
Mũhari wa 12.
ni kanisa, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo ameweka jiwe katika kanisa, yani ameweka Yesu katika.
Sayuni nĩ kanitha.
Thama 2
Kanisa.
Twende.
Nĩekĩrĩte Jesu harĩ kanitha-inĩ wake
mũhari wa
Liwe msingi jiwe.
Liwe msingi jiwe, maana jiwe la msingi ni Yesu mwenyewe, si ndio?
Thama 2
Ndio.
atuĩke mũthingi.
mũhari wa 14.
Maana Yesu ndio nini? Yesu ndio mwamba. Unajua wao huwa wanasema aje? Ati Petro ndio mwamba, alafu Yesu ndio jiwe.
Jesu nĩwe ihiga no andũ a na nja maugaga Jesu Petero nĩwe ihiga.
Hawaelewi mwamba ni nani na jiwe ni nani, si ndio?
Ndio.
Maana Yesu ndio jiwe la pembeni, yani kona. Si unaona ukitaka kujenga nyumba, tena mtumishi Manu alikuwa amehubiri hii kitu mahali tulikuwa huko.
17.
Jiwe la pembeni ni, si unaona ukitaka kuanza kujenga ama hata nyumba ya miti.
Ihiga rĩa koine.
Si kuna ya kwanza hiyo na ya kwanza hiyo. Alafu unafunga Sasa hizi mawe zingine zinapita kwa hiyo kamba na kwa hiyo nini.
Kamba.
Sasa sisi ni yale mawe, lakini Yesu ndio jiwe la pembeni. Hizo mawe zote nne ni yeye.
Ni Yesu.
Jesu nĩwe ihiga rĩa koine.
Alafu sisi tunakuwa ndani hapo.
Na ithuĩ tũkoragwo thĩinĩ wa
Mũhari ya mweri 17.
Sasa kwa mawe, mawe hai.
Jesu.
Mathani ma Ngai mothe.
Twende.
Lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani,
Aha.
Maathani ma Ngai mothe.
Yesu ndio jiwe lililojaribiwa. Amejaribiwa na shetani pale jangwani na akashi.
akashinda.
Twende.
Msingi ulio imara.
Safi.
Yeye aaminiye hatafanya haraka.
Aha. Kwa hivyo yeye aaminie kwa Yesu hautafanya haraka.
Ũrĩa wĩtĩkĩtie kũrĩ Jesu
Hatafanya haraka.
Aha.
Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo.
Aha. Kwa hivyo hukumu ndio kanuni. Na nini itahukumu watu? Si ni hizo sheria? Na kwa sababu Mungu mwenyewe anakalia hizo sheria zake, si ndio?
Ndio.
Mungu mwenyewe anazikalia hizo sheria mpaka mbinguni azikalia. Sasa wewe ukisema hakuna, na ndiye anazikalia, na ndiye itahukumu.
Tahukumu.
Sasa ukisema hakuna sheria, mbona watu wako prison?
Ngoja.
Wamefanya nini?
Wambui amesema amri za Mungu zote.
Mbona mwizi ako huko? Si hakuna sheria.
Kwanza nilisikia ukienda kwa jela unaandikiwa makosa yenye umeshtakiwa.
Unyamaza ubariki. Ubariki.
Yeah.
Ukirudishwa tena na hiyo makosa, hukumu inakuwa kali kushinda yenye
Yeah.
Umeanza basi sema kwa sauti.
ulihukumiwa mara ya kwanza.
Sasa ni hapa, na je mbinguni?
Nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timanzi, na mvua ya mawe itachukuliwa mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo.
Aha. Umefika ngapi?
Sasa niko 17.
Aha.
Na maji yatapiga gharikisha mahali pa kujisitiri.
Hata fika hapo tuende nini? Sasa acha tuvuke tuende hiyo Ufunuo. Ufunuo 14:6, tulikuwa tunasoma mstari wa hiyo tu 6 mpaka 8. Maana tulikuwa tumesoma kulikuwa na mambo matano ule malaika wa sita wa kwanza alikuwa amesema. Ufunuo 14 mstari wa 6.
Ufunuo 14 mstari wa 6 Nasema, kisha nikaona malaika mwingine akirukaruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirie hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Yeah. Aha. Aha.
Akasema kwa sauti kuu.
Sasa tusikie hapo. Kuna malaika.
Kwĩ mũraika.
Haya, huyu ni wa kwanza. Kuna malaika saba, si ndio?
Ndio.
Sasa ni wa mapigo saba
Kũrĩ mũraika wa mahũra mũgwanja
ya mwisho, si ndio?
Ndio.
Ma mũico.
Sasa huyo malaika kuna mambo amekuja, ujumbe amekuja nao, si ndio?
Mũraika ũyũ
Ndio.
Okĩte na ndũmĩrĩri.
Haya. Ya kwanza anasema aje?
Anasema akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
Aha. Sasa moja, ako na injili ya milele.
Ena ndũmĩrĩri ya tene na tene.
awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa,
Kwa hivyo anahubiria wakaao juu ya nchi, kila kabila, kila taifa na lugha na jamaa, yaani watu wote.
watu wote.
Arahunjĩria andũ othe.
Aha.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu
Aha. Sasa ya kwanza, mcheni Mungu
na kumtukuza,
Akiuga
na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mũhoei Ngai.
Aha. Mshujudieni yeye.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Aha. Si unaona ni mambo matano. Mshujudieni yeye aliyezifanya mbingu na
na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Aha. Aha.
Kisha mwingine malaika wa
Huyo tu ndio nilikuwa nataka. Hata tulikuwa tumesoma. Sasa huyo malaika ako na mambo matano na tulikuwa tumefikia ngapi? Tulikuwa wakati ule tumefika, tulikuwa tumebakisha mcheni yeye na saa ya hukumu yake imefika na mcheni yeye.
tumefika
Sawa. Tulikuwa tumefika hapo. Tulikuwa tumefika
hapo.
Sasa tumalizie hapo ndio nikidhani. Haya. Sasa ni nini maana ya saa ya hukumu imefika, si ndio?
Ndio.
Saa ya hukumu, si ndio?
Ndio.
Haya, ama kuhukumiwa. Twende Warumi 2:16 hadi 18. Kuna mtu ako na swali kufikia hapo? Kabla tuendelee zaidi.
Warumi 2
Ama nimalize ndio tupeane maswali na kuongezea, si ndio? Sawa. Soma Warumi
16
2:16 hadi 18.
16 hadi 18 inasema hivi:
Aha.
katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za
Kwa hivyo wakati Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu, Aha.
wanadamu sawasawa na injili yangu
Sawa sawa na injili ya Yesu. Kumbe sasa watahukumiwa sawa sawa na injili.
ya Yesu.
Hebu rudia kwanza.
Sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Ehe. Ehe.
Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi
Hata tu fika wakiwa unaitwa Myahudi.
na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe
Ehe. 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 Hebu rudia.
umeelimishwa katika Torati.
Umeelimishwa.
Niende 19.
Hata hapo tu imefika hapo. Haya. Hebu naenda Zaburi 96:13.
Zaburi
96.
96 mstari wa ngapi?
30, 13.
Inasema mbele za Bwana, kwa maana anakuja,
Ehe. Mbele za Bwana kwa maana Twende.
anakuja, kwa maana anakuja aihukumu nchi,
Kwa hivyo Bwana anakuja aihukumu,
atauhukumu ulimwengu kwa haki,
kwa sababu atahukumu ulimwengu kwa haki.
kwa haki, na mataifa kwa uaminifu wake.
Kwa hivyo atahukumu ulimwengu kwa haki.
Endelea kutafsiri.
Atahukumu ulimwengu kwa haki.
Kwa haki.
Ni haki ni gani? Maana si Biblia inasema sheria zake ni za haki, si ndio?
Ndio,
Na hii ndio inatumika, si ndio?
ndio,
Kwa hivyo atahukumu watu kupitia nini? Sheria zake ama amri zake.
Ngai agatuĩra andũ kũringana na sheria ciake, na agatuĩra andũ kwa njĩra ya haki ya ũma.
ndio.
Bwana Mhubiri 12:14.
Mhubiri 12:14 inasema hivi: kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri.
Yeah. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno la siri.
La siri.
Kwa hivyo yale maneno tunafanya ya siri,
Ciĩko iria twĩkaga cia thiri,
sisi tunaona tunafanya ni siri,
ithuĩ tuonaga tarĩ thiri.
lakini kuna wale wanachukua rekodi na video wakipeleka, si ndio?
Ndio,
Sasa tujichunge sana kwanza sisi wale tunajiita nini? Watumishi wa Mungu ama wa Kristo, si ndio?
ndio,
Twĩmenyerere arĩa twĩtaga akristo kana atumishi.
Mungu atusaidie sana, kwa sababu kila kitu kinarekodiwa, si ndio?
Ngai atũteithie.
ndio.
Ũndũ wothe nĩ ũikagwo rekondi-inĩ,
Na kitaletwa hukumu.
Hukumuni, likiwa jema au likiwa baya,
na Ngai nĩ agakĩrehe cira-inĩ.
Kwa kila umefanya kizuri kinaletwa, kila umefanya kibaya kinaletwa. Sasa
Ũrĩa wekire mwega no ũkarehwo na ũrĩa wekire mũũru cira-inĩ.
tuombe Mungu sana atusaidie,
Tũhoe Ngai mũno atũteithie.
atusaidie sana. Maana wanasema hakuna kinyonge kitakachoingia mbingu.
mbinguni.
Kwa hivyo tusiwe tuko hapa na tukose kuingia kwa sababu ya mambo ndogo.
Tũtikanakorwo haha na tũkaga muoyo.
Unaweza ona labda wewe ni wa wivu,
No wone we ũkoragwo na ũiru,
uone mimi sijafunza Sabato ama sijafanya nini, lakini uko na wivu.
wone ndiĩkĩte atĩ thabatũ ũrĩa yagĩrĩire no wĩna ũiru.
Na yule mtu amevunja Sabato lakini hana wivu, wote mmeanguka.
Ũrĩa ũbunjĩte thabatũ na ũrĩa wĩna ũiru othe mwĩ kĩndũ kĩmwe.
Haya, yule ni mlevi na yule ni kahaba, na wewe umeenda kanisa na wewe umeharibu, umetusiana, wote mmepotea.
Umepotea.
Naona tujihadhari sana.
Twĩmenyerere mũno.
Ni saa 5 dakika ngapi?
Kasoro dakika 3.
Haya, twende. Leo Masai niko nayo. Haya.
Ndio? Ama uko unasoma?
Niko Mhubiri.
Mhubiri 2.
Mhubiri 2. Niko Mhubiri 12 mstari wa mwisho wa 14.
Malizia hiyo mstari wa Umesoma, umemaliza?
Nimeshaisoma.
Anasoma Ufunuo 22:12.
Ufunuo 22. 22:12.
Yeah.
Haya, inasema hivi: Tazama, naja upesi,
Kwa hivyo Yesu anasema tazama naja upesi.
na ujira wangu u pamoja nami.
Ati anasema tazama naja upesi na ujira wangu pamoja
Pamoja nami.
Kwa hivyo anakuja na ako na ujira wake, yaani ako na malipo yake.
Ndio.
Nakuja kulipa
Kulipa watu, kulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kwa hivyo anakuja kulipa mtu ujira wake vile kazi yake Yeah.
Ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega,
Kwa hivyo Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
mwanzo na mwisho, na wa kwanza na wa mwisho.
Wa kwanza na wa mwisho.
Heri asifanyao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi, wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Haya. Ati heri wazifuao nguo za Sasa nguo si tunajua nguo sio hizi tumevaa.
Nguo zao. Ndio.
Nguo ti ici twĩkagĩra.
Nguo si tunajua ni haki ya Kristo.
Ndio.
Nĩ ũma wa Kristo.
Sasa ni wewe ukuwe na heri wafuao nguo zao, yaani heri ule unakuwa na haki ya Kristo, si ndio?
Ndio.
No nginya ũkoragwo ũrĩ na ũma wa Kristo.
Haya, na wawe na amri, si ndio?
Ndio.
Na makorwo na
Kwa hivyo lazima uwe na haki ya Kristo na uwe na amri, maana haki.
ũma wa Jesu na ũkorwo na maathani make.
Sasa ukikosa amri wewe hauko nini? Wewe unajulikana, wewe unatambulikana ama wewe ni kwa katika ile kundi ya Makristo. Unajua
Wakorwo ũtarĩ na watho wa Ngai ũtambũrĩkanaga ta makristo ma maheni.
Kuna Makristo na kuna Wakristo.
Kwĩ makristo na akristo.
Maana Yesu alisema kutatokea Makristo
Tondũ Jesu
Makristo wengi
wa uongo.
nĩaugire gũgoka makristo ma maheni.
Sasa wao wako kwa kundi la Makristo wengi. Na wao ndio Yesu atawakana siku ya mwisho, atawaambia ondokeni kwangu sikuwajua.
sikuwajua.
Waseme tuliponya wagonjwa, tulitenda miujiza kwa jina lako. Tawaambie siwajui.
Makristo Jesu nĩakamera ndamoĩ ona thengia wa kuga twarutaga miujiza na rĩtwa rĩake.
Haya ndio watauendea huo mti, si ndio? Wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Ndio.
Sasa na ndio naona Yesu alisema pale, yule anaingilia kwa dirisha ama upande mwingine, asiyeingilia kwa mlango ni mwizi na mnyang'anyi.
Ũrĩa ũtaingagĩrĩra mũrango-inĩ akaingĩra ndirica-inĩ nĩ mũici na nĩ mũtunyani.
Ndio.
Kwa hivyo yule mtu atapita kwa mlango
Koguo ũrĩa atakaingĩrĩra mũrango nĩ mũici na mũtunyani.
ni mwizi na mnyang'anyi. Niwaulize, mlango ni nani?
Mũrango nũ?
Kristo.
Mũrango nĩ Jesu.
Andiko. Kuna mtu ako na hiyo andiko?
John chapter 10.
John chapter 10 tusome. Yesu ndio
Mlango.
Sasa usipopita kwa mlango Yesu, labda umepita kwa mlango wa kuzimu.
John chapter 10 ngapi?
10, I think 13.
Hapo ndio hii ingine ingie. Soma
Aya, John 10 tukianza moja inasema Yesu aliwaambia, amini nawaambieni.
Verse 7.
verse 7.
Verse 7. Verse Inasema, basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Kwa sababu Yesu ndio mlango wa kondoo.
Wa kondoo.
Na ndio ukisoma hiyo ni Mwanzo, inakuwa ni Mwanzo 20 na ngapi? Ni 26. Ile ngazi ya Yakobo.
28.
Sasa
Genesis 28.
28. Sasa unaona wakati Yakobo aliona ngazi, si ndio?
Ndio.
Alisema hakika hapa ni nyumbani, ni nyumba ya Bwana na hii ndio lango la mbingu.
La mbinguni.
Sasa usipopitia kwa Yesu hauko, si ndio?
Ndio.
Haya, rudi mahali tulikuwa tunasoma pale.
Wapi? Pale Ufunuo.
Pale Ufunuo.
Ilikuwa ni 22.
Na 15, fika sasa ni 15.
Ufunuo 22.
15 sasa.
22:15 inasema, huko nje wako mbwa na wachawi.
Kwa hivyo huko nje kuna umbwa na kuna
Wachawi
Kũu nja nĩkuo kwĩna ngui na arogi
na wazinzi,
na wazinzi, si ndio?
na itharia
ndio,
Huko nje kuna umbwa na wachawi na wazinzi, haya, na wauaji wanaua nini?
na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu
na oragani
Na waabuduo sanamu,
na kila mtu apendaye uongo na kufanya
na kila mtu apendaye, yani unapenda uongo na kufanya huo uongo.
uongo.
Ati huko nje kuna nini?
Huko nje
Aha.
Kũu nja
wako mbwa,
kũrĩ magui.
Umbwa ni nini kwanza? Fika hapo, umbwa wakali.
Mbwa wahubiri wa uongo.
Si ni wahubiri wa uongo ndio umbwa?
ndio,
Ndio wanaitwa umbwa bubu. Ni umbwa bubu lakini ni wakali. Eh? Wana uongo, wana mafundisho ya uongo. Ndio wanaitwa wahubiri wa uongo, wanaitwa umbwa bubu. Na ndio umesikia Yesu akaambia ule mwanamke, chakula cha watoto hakiwezi kupewa nini? Umbwa, si ndio? Sasa hiki chakula hiki sisi ndio tunaitwa watoto, si ndio?
ndio, ndio,
Watoto wa Mungu. Sasa kaeni kwa Mungu na tupate chakula kile kinatoka kwa Mungu, si ndio?
ndio,
Direct. Akija kuwa diluted ni ile mafuta mnaitanga top layer, si ndio?
ndio,
Haya, we kaa chini. Ni top layer, si ndio?
ndio.
Tunakula mafuta kabisa yale yanahitajika. Huko nje kuna umbwa mwitu na waabuduo sanamu, si ndio?
Kuna mbwa, kuna wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu.
Sasa si tunajua sanamu ni nini? Kuna wale wanaabudu sanamu. Sanamu ni upapa, alama yake ni Jumapili, na sanamu zingine hizo misalaba, hiyo yote inajumlishwa kwa kitu moja. Sasa sanamu ya upapa,
Papa pete
sanamu sasa, sanamu alafu miunganiko ya makanisa ni nini? Ni nini? Ni mfano wa hiyo sanamu.
sanamu na zile wanahangi
Hizi. Sasa na wao wanaabudu sanamu huko hii, huko nje sio kuzuri.
huko nje
Tukae ndani,
ndani,
tukiwa ndani ya Yesu tuko salama, si ndio?
ndio,
Haya. Sasa tuende ya tano, worship him. Hiyo Ufunuo 14 pale palikuwa hapa mwisho. Sasa worship him ina maana gani? Worship him, yeye ambaye yani mwabudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
na nchi. Ilikuwa inasema, ilikuwa 14:7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Aha.
Msujudine yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Sasa kumshujudia yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Hebu rudia hapo Na Kikuyu ndio wasikie na tafsiri. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Mũmwĩnyihĩrie mũmũturĩrie maru o ũcio wakire igũrũ na thĩ.
Sasa hii unaona anakurudisha kwa amri ya nne.
Aragũtwara harĩ amri ya kana
Hii inasema aje?
ĩrĩa yugĩte
Si amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itunze. Chini yake ni kwa sababu gani?
ririkana mũthenya wa thabatũ wamũre.
Ni Mungu ameziumba mbingu na nchi. Hiyo ni holiday yake. Ndio maana inaitwa holiday. Tunaona kama tarehe 12 mnasema ni Jamhuri holiday.
Ta ũrĩa mugaga tarehe 12 nĩ Jamhuri,
Kwa hivyo ni holiday yake.
nĩ holiday ya Kenya.
Hiyo siku ndio siku ilipata uhuru, si ndio? Haya, tarehe sijui 1 mwezi wa 6, holiday ya Kenya. Sasa hii ni holiday ya Mungu.
Ya thabatũ nĩ holiday ya Ngai.
Ina bendera yake,
Ĩna bendera yake,
ina sheria yake,
ĩna watho wake,
ina itifaki zake.
ĩna maũndũ make.
Sasa wewe utachukuaje bendera ya Mungu ama sherehe ya Mungu
Ũngĩoya atĩa bendera ya Ngai
uipeleke kwa kusherekea kwingine huko useme ndio yake?
ũmĩhamice ũcerekere mũthenya ũngĩ?
Si unaona haiwezekani?
Gũtingĩhoteka.
Maana amesema hii ndio siku yake, holiday, siku yake.
Nĩwe ugĩte ũcio nĩguo mũthenya wake kũririkana.
Haifai kufanya kazi yoyote,
Ndwagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wothe,
ni kukaa na kusherekea na kukutana katika sasa hapa ndio tunasherekea, ndio tunapata hotuba ya.
nĩ gũikara na kũhurũka. Haha rĩu nĩho tũracerekea thigũkũ yake.
Tunaona kama sasa hiyo tarehe 12 si mtaona, si wataenda stadium. Si wataenda stadium kila mahali Kenya mzima, si wataenda stadium.
O ta ũrĩa tarehe 12 magathiĩ stadium thirikari,
Alafu county commissioner atasoma hotuba ya Rais Ruto, si ndio?
hotuba nĩ ĩgathomwo.
Sasa hebu niambie, hiyo tarehe 12 ndio wanasoma hotuba ya rais, sherehe, si ndio?
Ndio.
Alafu useme ni tarehe 13, si ndio? Ni tarehe 13 ndio kutakuwa na sherehe hiyo ya ni jamhuri. Ni jamhuri. Alafu sema nitakuwa tarehe 13 jamhuri. Alafu uchukue bendera ya Tanzania uiweke hapo, unasema unasherehekea holiday ya Kenya. Itakuwa uko na akili nzuri kweli? Si hata utaonekana wewe ni wazimu zaidi hata kuliko wazimu wote.
Ndũngĩoya mũthenya wa tarehe yake ya Jamhuri wĩke atĩ ũcerekee ũrĩa ũtarenda.
Sasa hawa watu wanasherekea siku, wale wanasherekea kesho, hao ni wazimu.
Arĩa maracerekera rũciũ nĩ andũ matarĩ na mĩtwe mĩega.
Maana ama hao wanasherekea siku yao tu, sio ya Mungu, hiyo ni ya Mungu wao. Wacha
Maracerekera thikũ yao peke yao.
tuseme wako sawa, wanasherekea siku ya Mungu wao. Maana sisi tunasherekea siku ya Mungu wetu leo, na iko na bendera yake. Na bendera yake ni nini? Hii. Bendera sio bendera ile. Niko na video hapa. Niko na video hapa, kuna mkorino mwingine anakuanga pale Sabasaba. Niko na video pale.
Ndĩna video harĩa haha.
Mkorino mwingine anakuanga pale Sabasaba.
Mũkũrinũ ũngĩ wĩ harĩa Thabathaba.
Anasema aje, wanakuwa wanatakasa kiwanja, anasema hiyo kiwanja wanatakasa ni maji.
Atĩ matheragia kĩwanja kĩu na maĩ.
Alafu anasema hasa hapo mahali ni patakatifu.
Makaiga hau matheria nĩ hatheru.
Hawezi ingia hapo na viatu, si ndio?
Atĩ ndũngĩingĩra hau matheria na iratũ.
Ati Musa aliambiwa hapo mahali amekanyaga ni nchi takatifu,
Atĩ Musa erĩtwo harĩa arĩ nĩ hatheru arute iratũ.
anafaa avue viatu.
Arute iratũ.
Swali niulize,
Kĩũria njũrie.
Musa alikuwa nchi takatifu, si ndio?
Musa arĩ bũrũri mũtheru.
Si alikuwa nchi takatifu?
Na ndarĩ bũrũri mũtheru.
Wakati alitoa viatu alitupa wapi, nchi gani?
Rĩrĩa aruta iratũ rĩ aciteire kũ?
Sasa tuseme kwa mfano, si ni Kenya, niko Kenya.
Ndĩ Kenya ta mũhianĩre.
Tuseme acha nijichukue mimi ni Musa dakika moja, si ndio? Haya, niambiwe nivue kiatu.
Njuge ndute iratũ.
Si alikuwa tayari hiyo nchi ni takatifu?
Na nĩ ndarĩ bũrũri mũtheru.
Alikuwa ameingia na kiatu ama hakuwa ameingia na kiatu?
Na nĩ ndaingĩrĩte na iratũ nĩguo acoke erwo arute.
Kwa hivyo alikuwa tayari kwa hiyo nchi takatifu na Alikuwa na kiatu.
Na nĩ ndarĩ kuo. Arĩ na iratũ.
Sasa wakati alitoa hii kiatu, alitupa wapi? Tanzania ama Uganda?
Rĩrĩa arutire rĩ, ateire kũ? Na
Kũu Kenya.
githĩ ndaruta aigire oro hau arĩ.
Haikukuwa kiatu. Na wakati na Joshua anaambiwa vua macho unaingia katika nchi takatifu tupe, kwani alitoa macho akatupa?
Rĩrĩa Joshua eragwo ruta maitho ate rĩ, nĩ maitho arutire?
Sio. Sasa wewe Mkorino anasema hapo ukiingia sasa ni hapo mahali patakatifu uvue viatu.
Mũkũrinũ nake akaiga harĩa ũrĩ rĩ, ruta iratũ.
Ndio ile tumesema wanasoma maandiko bila kuelewa. Alafu anasema bendera hii, hata ukiwa na simu hii uingie Citizen, maana ni Citizen alikuwa anahojiwa.
Mathomaga maandĩko mategũtaũkwo.
Anasema hiyo bendera inapeperusha ufalme wa shetani.
Atĩ Citizen oragio atĩ bendera ĩyo ĩgocithagia ũthamaki wa Caitani.
Ule hao Wakorino wanakuanga pale Sabasaba hapa.
Aya akũrinũ makoragwo na bendera na magĩtheragia handũ rĩ,
Ukiingia tu hata kwa YouTube iko huko, maana alikuwa anahojiwa na Citizen.
ona YouTube no nĩ mahonjagwo nĩ Citizen.
Anasema hiyo bendera ikianguka ni shida, maana inapeperusha ufalme wa shetani.
Atĩ bendera ĩyo yao mahandaga rĩ, ĩragocithia ũthamaki, ĩragocithia ũthamaki wa Caitani.
Hao wafuasi wao wamekaa hapo wamejaa. Sasa bendera inapeperusha ufalme wa shetani na wewe bado umekaa hapo.
Bendera ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩkĩgocithia ũthamaki wa mũcukani.
Hawataona, hawatasikia.
Hawatasikia.
Matiguaga na mationaga kiugo.
Si hata Pope ameambia watu juzi, leo ndio nafaa kwenda kanisa na watii.
Pope nĩ amerire mũthenya wa thabatũ nĩ Juma.
Na ameambia dunia mzima tena wamejaa, na si utawakuta kesho wamejaa kanisani.
Na no magathiĩ rũciũ na merwo thabatũ nĩ ũmũthĩ.
Haya, inakurudisha pale, mcheni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na kila kitu na maji. Sasa ikiwa samaki baharini ilisikia sauti ya Yesu ikakuja ikae karibu na yeye.
Angĩkorwo Jesũ eta thamaki iria-inĩ nĩ yakuhĩrĩirie rĩ, harĩ Jesũ rĩ,
Wakati waliambiwa kina Petro, tupeni nyavu hapa mtavua.
rĩrĩa merirwo matege thamaki cigĩtĩkĩra gũtegwo rĩ,
Wakamwambia usiku kucha tumekuwa hapa hatujapata kitu.
kĩmwĩra atĩ ũtukũ mũgima tũtirĩ tũrona kĩndũ rĩ,
Lakini wakati aliwaambia tupeni hapo, sauti zilisikia sauti ya
rĩrĩa Jesũ rĩrĩa amerire ikia hau thamaki ikĩigua thauti ya Jesũ rĩ, ikĩigua thauti ya Jesũ igĩtĩkĩra gũtegwo rĩ,
muumbaji, zikakuja kwa hiyo neti. Watu hawasikii sauti ya Yesu, hata wajui.
no andũ matiiguaga mũgambo wa Ngai.
Ndio Yesu anawaambia hamwezi jua Baba na hamunijui mimi.
Jesũ akĩmera mũtingĩigua ithe mũtanjiguĩte.
Kuna mwingine tulikuwa tumepishana naye hapa.
Kwĩna ũngĩ twaragia nake,
Unajua nilimsomea Qur'an.
ndamũthomeire Korani.
Nilimwambia unajua Wakristo wengi wa Jumapili nyinyi mnaamini kitu moja na Muislamu.
Akristiano aingĩ mwĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe na mũithĩramu.
Akasema hapana. Nikamwambia mnaamini kitu moja na Muislamu, tofauti yenu tu ni wewe uko kanisani Jumapili na Muislamu ako msikitini Ijumaa. Na hata Muislamu kuwa msikitini,
Tofauti yanyu no thikũ.
Ijumaa, na anajua vizuri, Muislamu anajua vizuri sana Sabato ni siku ya Jumamosi.
Mũithĩramu nĩoĩ thabatũ nĩ Juma.
Huyo naye akaniambia hata yeye anajua ni Jumamosi akiwa mtoto, anasema hata alijua akiwa mtoto.
Akĩnjĩra amenyire e mwana thabatũ nĩ Juma.
Sasa hebu angalie, yeye amejua akiwa mtoto na bado anaenda Sunday. Na sasa ako mzee.
Atĩ amenyire arĩ o mwana thabatũ nĩ Juma no athiaga o Sunday.
Nikamwambia hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ile nyinyi mnaabudu Mungu wa Uislamu.
Ũndũ wa kerĩ, mũhoyaga Ngai wa mũithĩramu.
Nikachukua Qurani nikamsomea. Nikamwambia sikiza hapa. Uniambie ni wapi kuna makosa na ni wapi kuko sawa. Qurani inasema hakika yeye Mwenyezi Mungu ni Mola, ni Mungu mmoja pekee.
Mũithĩramu oigaga Ngai no ũmwe.
Nikamuuliza hapo kuna makosa? Akasema hakuna makosa. Nikamwambia ni sawa, yenyewe hapo hakuna makosa.
Ngĩmũria wĩna nĩma.
Haya, Qurani inateremka inasema hakika yeye hakuzaa wala hakuzaliwa. Nikamuuliza hapo kuna kitu umeona kuna makosa ama iko sawa? Anasema iko sawa. Hakuzaa wala hakuzaliwa, iko sawa. Nikamwambia kuna shida. Mwenyezi Mungu ni mmoja, yeye pekee ni sawa. Hakuzaa ni makosa. Hakuzaliwa iko sawa. Hakuzaa inamaanisha hakumzaa Yesu. Akasema si hakumzaa, si Yesu amezaliwa na Maria. Nikamwambia kwa hivyo wewe unajua Yesu wakati amezaliwa na Maria. Kwa hivyo unaita Yesu aje?
We ũĩ Jesũ rĩrĩa aciarwo nĩ Maria.
Kwa hivyo wewe na Muislamu, maana Muislamu anaita Yesu mwana wa Maria, mtoto wa Maria.
Mũithĩramu etaga Jesũ mwana wa Maria, nawe ũramwĩta mwana wa Maria atĩ ũmũĩ aciarwo nĩ Maria.
Na tena huyu Mariamu Waislamu wanasema sio Mariamu ule Mariamu ule. Wanasema Mariamu dada yake Haruni.
Atĩ meciragia Mariamu nĩ dada yake wa Harũni, nĩ sister ya Musa etagwo Mariamu, Miriam.
Sasa wewe nikuulize, Miriam wao walifika Israeli?
Walifika Kanani?
Miriam nĩmakinyire Kanani?
Hawakufika, si walikufia huko nini?
Ai matiakuĩire njĩra-inĩ.
Na hii miaka ya Mariam kitambo Yesu azaliwe alikuwa hai.
Atĩ kuma hingo ya Miriam rĩ na hingo ya Jesu rĩ, atũraga arĩ o muoyo.
Sasa Yesu wa Uislamu na Yesu ule sisi tunatangaza ni watu wawili tofauti.
Miriam.
Tofauti.
Inafaa uelewe hivyo.
Jesu wanyu na ũrĩa tũgwetaga nĩ tofauti mũno.
Sasa huyu akaniambia kwa saa, akaniambia hakuna mahali yeye Mungu amezaa Yesu. Nikamtolea Methali. Anasema bado hiyo andiko haisemi. Nikamuuliza siku nasema, sasa kuna Biblia, hebu kwanza nitolee hiyo, hebu ni Biblia yenu ya Kikuyu hiyo tuone. Alisoma hiyo Biblia ya Kikuyu, maana ilisoma hivyo nikamwambia hajasema hivyo. Hiyo Biblia ya Kikuyu inasema sijui ndathondekeriwe ama sijui inasema aje. Nikamwambia, nikamtolea Biblia ya Kizungu ama ya Kiswahili inasema nalizaliwa tokea milele kabla hazija kuweko.
Ruta Biblia ya Gĩkũyũ ĩuge atĩ aciarĩtwo tene na wa tene.
Nisomee hapo tuone.
Kitabu
Hiyo Methali 22, 8:22. Kuna Biblia alitoa ya Kikuyu kwa simu. Sasa sijui kama ilikuwa imekoroga ama nini, kwa sababu haikusoma vile inafaa, ndio na confirm na hiyo kama ya Kikuyu kama inasema hivyo.
Methali ngapi?
8:22 ukiteremka. Maana maandiko inasema, hata nikamsomea King James nikamsomea ingine. Maana Biblia inasema nalikuweko tokea milele. Nalizali.
Nilizaliwa.
Nikamwambia Yesu amezaliwa na Mungu.
Yugaga ndaciarĩtwo kuma o tene wa tene.
Na nikamwambia amezaliwa mara tatu.
Na aciarĩtwo, ngĩmwĩra aciarĩtwo Jesu maita matatũ.
Amezaliwa na Mungu, akazaliwa na Maria na amezaliwa kwa kifo.
Aciarĩtwo
Kuzaliwa na Maria anaitwa mwana wa Adamu, ndiye achukue mwili ya binadamu.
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 Sasa nikamwambia unaona ile kitu nilikuwa nawaambia wewe na Muislamu mnaabudu kitu moja na mnaabudu Mungu wa Uislamu.
Ngĩmwĩra mũhanaine mũhoyaga kĩndũ kĩmwe.
Yule anaitwa Allah.
Ngai wao etagwo Ara wa Ithĩramu.
Usoma
Aya, nini ni Methali 8:12 22 22 inasema hivi: Jehova nĩegĩrĩire na niĩ, Jehova nĩegĩrĩire na niĩ
22. Hebu nitafsirie kwa Kiswahili nasema aje hapo?
Jehova nĩegĩrĩire na niĩ. Mungu alinipata mimi.
o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa njĩra yake,
Alinitwalia.
Ngai nĩegĩrĩire na niĩ, yani Mungu
Alinitwalia.
alinitolia mimi
Aha, endelea tuone.
o mbere ya kũruta mawĩra marĩa make ma tene.
Aha.
kabla hajafanya jambo lolote.
23 Ndathondekeirwo kuma tene wa tene.
Aha.
Nilitengenezwa tangu awali.
Sasa hapo ndio akasema si unaona hii kutengenezwa ni kuumbwa.
Hapo ipo inapotosa.
Si unaona inapotoza?
Hapo hiyo inapotosa.
Ndio nilimwambia hapana, ndio nikamsomea Kizungu. Inasema haisemi hivyo.
Kiswahili nasema nilizaliwa.
Nilizaliwa.
Sio kuthondekwa.
Sasa hata ukiendelea chini kidogo alafu inarudi inasema ndasealilwe. Sasa nikamuuliza hapo juu imesema hivi na ikirudi chini. Si unaona hii Biblia na hiyo imegongana, ndio nikamwambia
Kuthondekwo ni kutengenezwa. Alitengenezwa, hapana alizaliwa.
Ndio niwaambia Yesu hajaumbwa, Yesu ni kuzaliwa, amezaliwa, shetani ameumbwa. Sasa hiyo ndio nini ndio nawakosa. Anasema Yesu ameumbwa na yeye sasa alafu huyo jamaa alinishangaza. Alafu anasema nikamuuliza na wewe, akasema yeye ameumbwa, yeye hajazaliwa.
Ĩyo ĩraiga Jesu nĩ athondekirwo, no Jesu ti wa gũthondekwo, nĩ wa gũciarwo nĩ Ngai.
Sasa huyo jamaa ananiambia yeye ameumbwa, yeye amezaliwa, lakini Yesu ameumbwa.
Jesu ti wa kũmbwo nĩ mũndũ ũcio mũraria nake.
Sasa unaona namwambia hii hapana.
Jesu ti wa kũmbwo, nĩ wa gũciarwo nĩ Ngai.
Ndio nawaambia wewe na Muislamu sasa ndio nawaambia mnaabudu kitu moja. Ndio nawaambia ule Mungu tunaabudu na nyinyi ni tofauti kwa sababu mnasema tunaabudu Mungu mmoja.
Ndakĩmwĩra Ngai ũrĩa mũhoyaga na ithuĩ tũhoyaga nĩ tofauti mũno.
Haya, rudia pale, rudia pale sasa tuende ile ufunuo yetu. Acha turudi ile ufunuo. Imefika saa ngapi?
Inaenda inaisha. Dakika 9.
9. Haya.
Ufunuo ngapi?
Sasa twende nini? Twende nini? Acha tusiende ufunuo. Twende ufunuo, twende Mathayo 10, Mathayo 4:10.
Na pia wakati swali ama kuongeza ni nzuri kama dakika itabaki.
Nilikuwa nataka kumalizia hiyo.
Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10.
Some mstari, nisome ni mafungu mawili alafu tumalizia.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Setani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yaani umsujudie Bwana Mungu wako na muabudu yeye peke yake.
Peke yake.
Jesu akiuga, thiĩ Caitani, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo ũturĩrie Ngai maru o we mwene.
Sasa hawa wanaabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Unaona wanaabudu miungu mitatu.
Aya mahoyaga Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho, na ici ti Ngai ithatũ.
Ni miungu mitatu.
Na ile catechism inasema hii alama ya msalaba inamaanisha Trinity, Mungu watatu, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Mũhiano wa mũtharaba rĩ, nĩ Ngai atatũ.
Huyo ni Mungu watatu.
Nĩ Ngai atatũ.
Haya, twende Yohana 4:10. Ama twende Exodus 34:14. Alafu sasa nimalizie hapo tuone kama mtu atakuwa na kuongezea.
Exodus ni Kumbukumbu la Torati.
Kutoka.
Kutoka, not
Kutoka ngapi?
Thama 34:14.
34:14.
Kutoka 34:14.
Yeah.
14 inasema hivi: maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu,
Hautamwabudu Bwana mwingine, Mungu
maana hutamwabudu Mungu mwingine,
hautamwabudu Mungu mwingine.
Ndũkahoya Ngai ũngĩ,
kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu,
Kwa sababu Mungu jina lake ni mwenye wivu,
tondũ rĩtwa rĩa Ngai nĩ Ngai wĩ ũiru.
hataki kushare utukufu wake na mtu mwingine ama majina yake ama uabudu vitu vingine, yeye ndiye amekuumba.
ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na mwenyeji na wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao.
Ukimalizia tu hiyo mstari mmoja kwa sababu ya imeisha.
Imeisha.
Sawa, kuna mtu ako na swali ama na kuongezea hiyo dakika zangu tunaona zimeisha.
Na mũndũ wĩna kĩũria kana kuongerera?
Labda niseme ujumbe wa malaika watatu, hata kama tumesoma hatuja, ni ile msingi ya, na inaanza kwa kuweka msingi wa Injili, Injili ya milele, na ndio inaletea watu Mungu wa pekee na wa kweli. Na pia Injili ya milele ni kurejesha mtu katika kile ambacho anahitaji, aone kile ambacho amepungukiwa, kwamba mwanadamu anahitaji maisha ya Kristo ambayo ndio inatuokoa, si ndio hiyo? So katika kuinua ujumbe wa malaika watatu pia kuna kuinua udhaifu wa mwanadamu na hitaji ambalo anahitaji, na ndiposa sasa mwanadamu anahitaji kuzaliwa tena, na hiyo kuzaliwa tena si ndio hiyo ya ubatizo?
Yeah.
Mwanadamu, mtu anapoamini anapelekwa kwa maji, anakufa, anabatizwa, anashirikishwa katika maisha ya Kristo. Ya, sasa hiyo ndio mwanzo wa maisha mapya katika Kristo. Sasa unaendelea kukua mpaka tutakapofikia utu mkamilifu wa kujuana na Kristo, kama vile mmea ukiupanda, ama wale ambao wanafanya grafting sana sana, kama sasa watu wanapenda grafting sana ya hii avocado ya hash na pia hii ingine fuete, kwa sababu inazaa sana, si ndio? Ukipanda inatoa mazao wakati ule ule, si unangoja mpaka itoe mazao, lakini itakapoanza kuzaa mazao itatoa mazao mazuri ama mabaya, yale
Hapana.
Mazuri.
ambayo yameambatana na chenye
Pandikiza.
ilipandikizwa kwake. So hivyo ndivyo tu Mungu anatamani, anataka kwetu. Kwa wale ambao labda wamebatizwa na labda wanaendelea kukua, waendelee kukua, lakini hatimaye Mungu anangojea matunda.
Mazao, matunda.
Na kila mtu atatoa matunda Kulingana na ile mbegu ambayo ile mti ambayo iliwekwa juu yake. So kama vile ulikuwa umesema, wakati Mungu anapoongeza watu katika kanisa, Mungu hawaleti tu wakae. Mungu
Atĩ Ngai ndarehaga andũ kanitha-inĩ maingĩhe tu kana maikare o tu.
Yani kanisa ni wale ambao wameitwa kutoka nje.
Kanitha nĩ arĩa metĩtwo
Wameitwa, wameingizwa katika kanisa ili na wao wazae.
nao makorwo mena maciaro thĩinĩ wa kanitha.
So kuna process ya kukua, kuna process ile, kuna process ya kukua.
Hena ngathĩ cia gũkũra, hena ngathĩ cia gũkũra,
Lakini kuna wakati wa kuzaa
na hena ihinda rĩa gũciara matunda.
Kama tulipokea ujumbe na ni ujumbe wa malaika watatu
Angĩkorwo twamũkĩrire ndũmĩrĩri ya mũraika wa gatatũ,
na kuna effect yake. Basi unless iwe katika kanisa, unajua ni ukiwa na mtoto ambaye hakui.
ũngĩkorwo na mwana ũtarakũra rĩ,
Kuna watoto wenye hawakuangi, si ndio? Wanaitwa dwarf, tuguba. Hakui. Yeye anakuwa tu. Unaona huyu si, ukiangalia unaweza patana na mtu mwenye ametosana hivi.
Mtoto.
Ukimwangalia unaona si mtoto.
Kona nĩ mũndũ mũgima na tita
Akiwa kwa mbali unaona kama ni mtoto, si ndio?
e kũraihu nĩ mwana, no akuhĩrĩria nĩ mũndũ mũgima.
Lakini ukikaribia unaona si mtoto. Ni nini inafanyanga uone si mtoto?
Kimo, yani
Sio kimo.
Sura.
uzo
Sura. Kuna hiyo features zake zinamuonyesha huyu sio mtoto.
Sio mtoto.
So hata kanisa na Mungu hataki hivyo. Mungu hataki wale wenye wameingia kwa kanisa na wamepokea ujumbe, yani wanaendelea kula na ni ujumbe wa malaika watatu, wasikuwe hawakui. Yani ukiangalia unaona na huyu si mtoto, amekuwa kwa kanisa sio mtoto, lakini hana mazao.
Sio mtoto. Hana mazao.
Hana mazao. So tunapoendelea na kukua katika ujumbe wa malaika watatu, pia Mungu anahitaji matunda Mungu anahitaji matunda kwetu.
wetu. Ngai nĩ arabatara matunda gwitũ twarĩkia gũkũra thĩinĩ wa roho. Sanchi, nami nitaongeza.
Amen. Asante sana mtumishi. Ongeza.
Nami nitaongeza. Mimi naona hii, sijui kama watu wameona hii alama imewekwa hapa na mtumishi.
Mimi naiona.
Naiona. Hii ndio iko Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka 12, si ndivyo? Fungu la 6 mpaka 9 yani. Ngĩona araika atatũ marerete rĩera-inĩ mena ũhoro mwega ũtagathira, mahunjĩrie ndũrĩrĩ ciothe na thiomi ciothe. Rogo ya andũ a Ngai rĩ nĩ ĩno, ĩno nĩyo rogo kana bendera, kana tiguo? Ĩyo nĩyo bendera ya andũ a Thabatũ, kana tiguo?
Hiyo ni bana, sio roho. Bana.
Bana, bana, na no ĩtwo bendera, kana tiguo? Nĩyo bana kana nĩyo bendera ya andũ a Ngai ya kuonania atĩrĩrĩ, ũguo mũtumishi aiga, tũtietirwo haha tũikare haha tũkage o kanitha tũkainũka. Twetirwo haha tũhunjie ndũmĩrĩri ĩrĩkũ?
Ndũmĩrĩri ĩyo.
Ndũmĩrĩri andũ matikainamĩrĩre nyamũ na mũhianano wayo kana mekĩrwo rũoro rwa nyamũ.
Rwa nyamũ.
Tweteirwo ndũmĩrĩri ĩrĩkũ?
Ĩyo.
Tũhunjĩrie, na to nginya woe kĩmero atĩ tũthondeke effort handũ. Kũu gĩcagi kwanyu mwĩna atumia mwĩ ndũgũ, athuri mwĩ ndũgũ, ũngĩmera atĩrĩrĩ, mahinda maya ma mũico rĩ, nĩ gwĩtĩkia Jesũ Kristo na kũhingia maathani make, andũ macoke matikainamĩrĩre nyamũ na mũhianano wa nyamũ na ruoro wĩna ndũmĩrĩri ya araika kĩ?
Rwa nyamũ.
Atatũ. Amen.
Amen.
Koguo rogo ĩno ndũgecirie atĩrĩrĩ atĩ no kabica oro ũguo. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya araika atatũ, mũraika wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ. Ĩ thĩinĩ wa Kũguũrio 14 mũhari wa ikũmi na mũhari wa 6 nginya 10 nginya 9. Amen.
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 Kwa sababu hakuna malaika utaona huko juu akifanya akipiga hii nini ati prrrr.
Mũraika nĩ mũndũ, malaika ni mtu.
Ni wewe. Sasa ni wewe. Wakati unahubiria watu wawili watatu ndio uko na hiyo tarumbeta unapuliza.
Ujumbe.
Sawa. Nadhani mtumishi Gerald atafunga kwa maombi.
Haya, tunaomba. Baba, tunashukuru kwa nafasi ambayo umetupa ya kuweza kusikia neno unapotuandaa ili tuweze kuwa wakamilifu katika ujumbe ambao umetuitia ili tuweze kupea dunia. Umetupea ujumbe wa haki yako ambao unataka kuweza kutukamilisha, kutufanya tuwe watakatifu. Umetupea ujumbe wa malaika watatu tuweze kupeleka katika ulimwengu kwa kufunulia walio katika giza waweze kukujua, waweze kukuabudu wewe uliye Mungu wa kweli, na waweze kurejelea katika ibada ya kweli Ambao ni ibada yako ya kweli, ibada ya Sabato. Dunia iko katika giza na hivi karibuni alama ya mnyama inaenda kuinuliwa, na watakao kuwa hawana muhuri wa Mungu wataweza kusujudia. Tusaidie na sisi tulio hapa tusije tukawa tumeungana na dini, bali hatujaungana na wewe katika ukweli, hatujatakaswa, hatujazaliwa mara ya pili. Na ndiposa hata siku ya leo ikiwa ni siku ya ubatizo kwa wale ambao watakaoenda kuanza maisha mapya kwako, pia tunawakabidhi kwako ili waweze kujipea, waweze kukupa maisha yao yote, waweze kuzaliwa hakika mara ya pili kama vile ilivyo makusudi yako. Na wale ambao walibatizwa kitambo, isiwe ya kwamba kunao ambao walibatizwa tu bali hawakuingia katika upya wa maisha. Utusaidie ili tuweze kuchunguza tena mwenendo wetu, ili hakika mwenendo wetu huu umeambatana nawe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Wimbo ambao wajiandae.
Na mtu akona haja ya kwenda choo dakika 5, break ya dakika 5, mwenye anaenda Mundu uria guthii kahinda dakika 5 acoke kamũira twĩharĩirie ibada ĩyo.
Wimbo.
Ni save sana.